Kuuliza mimi na yeye nani kamwandikia mwenzie nyimbo, kae nao watawaambia.
Unaweza kutupa mfano?
Ah, sio vizuri. Ila nyingi sana. Nikaa nao sio vizuri kuzungumza sababu nakuwa kama hapa. Na watu kitu kimoja ambacho watu wakielewi.
Hata wengine sio.
Hata wengine sio wasafi. Sometimes wanaona wenyewe wanazungumza. Yaani mimi niko tu hivyo. Siwezi nikafika studio nikakuta nyimbo yako kuna sehemu iko safi nikakuacha tu, nitakusaidia. Unaona, kwa ukisema usiposema sitaki kwenda kuzungumza. Miongoni mwa vitu ambavyo nadhani watu wengi hawavifahamu, nadhani yani mimi strength yangu imetokana kwanza na kuandika. Yaani mimi kama mwanamuziki, mimi sio mwanamuziki tu hapo huko. Sio mwanamuziki hapo. Yaani mimi nikishika peni naweza kuandikia nyimbo yoyote, naweza nikakuandikia bolingo, naweza nikakuandikia R&B, nikakuandikia kibokata, nikakuandikia hip hop, nikakuandikia mapiano. Na kila muziki najua ni uandike vipi. Yaani kama hii nyimbo inaitwaje? Inaitwa Salama na nani na Barnaba. Hapa nimeachana na mtu, ngoja nimshindilie maneno ya lawama. Yaani unajua hivyo. Ikifika kwenye piano siwezi kuandika kitu cha serious kwa sababu piano haitaki vitu serious. Na mmetia serious nani kwenye piano? Taandika makuzi vitu ambavyo mtu akisikia atafurahi, atapata vibe. Sasa toka kutoka kwa ukiandika nyimbo ya mapenzi ya kuumizwa, nitaandika nyimbo kama Kamwambie. Nataka nyimbo ya maisha, nitakuandikia nyimbo kama Yatapita. Na ukikaa na wasanii wote hao, wewe zungumza nao tuambie Diamond kwenye sekta kuandika yuko vipi. Sipendagi kuzungumza. Sasa watu ukitoa sana nyimbo zile za mapiano au nyimbo za mipinduko, imani zao zinaona kama huyu sio mwandishi, huyu IQ yake imeisha. Kwa sababu kuna mtu anaongea anaweza kasia verse kama nyimbo ya Barnaba kuonesha kama mkae mbali na mimi. Sio, umeelewa? Na muziki, kila muziki kuna namna yake ya kuandika. Alafu watu wanataja wanajidanganya, unajua Diamond yaani amefoka sana kwenye biashara ndio maana mimi sifanyii kwa biashara, kwa sababu nina talent. Kitendo cha mimi kusikia beat ya Komasava nione tu nikuandikie salamu, maana yake nimetumia IQ kubwa sana. Bonge fika wewe ungeanza kujieleza, oh unajua kusalimiana vizuri, jamani tusalimiane. Ila kwa sababu mimi na IQ na nina talent, ikifika pale nakusalimia tu how are you? Unjani. Wewe ukiona kama chepesi, sio chepesi kile. Talent. Wewe ukifika kwenye shughuli nitakuandikia, yani hicho ndio kinachoita talent. Yaani sasa mtu uko nje wanapotoshana kwamba wewe unajua mfanya biashara, sio biashara na talent.